Synergistic Globe, uniting for a healthier planet.
Huko mliko niambieni, Pamela amepatwa na nini? Bwana Yesu, nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa. Ulisema wewe ni baba yatima na mimi tayari ni yatima. Ongea na mimi Bwana, ongea na mimi. Dada yangu amepatwa na nini? Kama hutaki basi niambie, niambie tu Bwana, niambie. Nifanye nini? Dada yangu aachane na umalaya. Niambie Baba. Nashindwa nifanye nini? Najua dada yangu anafanya kitu ambacho hakijui, anayafanya machukizo mbele zako. Hata wanadamu Baba ameshamchukia. Natamani bora nife, bora nife kuliko kuendelea kuangalia aibu hizi. Hii ni aibu, aibu. Oh.
Kumekucha jamani. Amkeni basi mashoga zangu, kumekucha. Watoto wanapenda kulala jamani. Kim. We Kim. Amka kaandae chai huko. Alafu na wewe Zari. Amka usafishe nyumba. Na wewe Zuu. Uamke ukafue zile nguo tulizoweka jana usiku. Sijui tumeelewana.
Hapo hapo. Kwenye kwako majukumu. Nimekusikia ukitutaja sisi tu. Vipi kuhusu wewe? Una kazi gani asubuhi? Eti kwani anafanya nini?
Nyie ni wazembe jamani. Sijapata kuona.
Nimechoka bana. Ah.
Mimi nimechoka. Yaani Kim wewe. Yaani wewe ni mzembe. Hebu amka basi kaandae chai huko, mimi nina njaa. Afu wewe mwenyewe najua una njaa, ila tu uzembe umekutawala. Hebu amka basi kaandae chai huko.
Nipo kwenye njaa hapo sawa, nayo njaa. Lakini tu swala la kuamka kitandani hapo ndo kipengele. Wewe fanya tu kichai hapo hivyo, mimi nitasafisha nyumba baadaye.
We. Hebu acha uvivu basi, amka. Yaani akasafishe, yaani wewe umelala tu afu mimi niamke nikaandae chai wewe umelala. Hebu amka basi, acha uzembe.
Mimi mzembe ndio, lakini sio kama shoga yako Minza.
We.
Hapo kwa Minza hapo.
Usinikumbushe vya jana club. We. Yaani alipokuja sasa huyo mchepuko wake na rafiki yako huyo Minza. Akaja na mke wake pale. Minza amekaa tu pale anashangaa shangaa. Hana hili wala lile. Huyo nani huyo mke wake sasa alivyokuwa amependeza. Yaani shoga yako Minza huyo alikuwa anaonekana kama house girl wake.
Wewe naye mbona kama unamtengenezea mazingira fulani vya kuonekana mtu? Yaani jinsi alivyokuwa kama msugua miguu magaga.
Ila shoga zangu, twende mbele turudi nyuma. Jana. Ah!
Shoga kujua kuaibika.
Hatari. Kajua kudhalilishwa.
Shoga, hapo unavyoiona nina ubuyu.
We.
Hivi unajua ubuyu wewe?
Nipe basi ubuyu, sinajua shoga.
Mzito. Ubuyu umekaa yani penyewe.
Jamani shoga yangu, unajua mimi ninavyopenda ubuyu. Nipe basi ubuyu.
Wewe kaa kwa pateni. Huo ubuyu huo nitakupa. Ila sasa pika kwanza chai ndio upate ubuyu.
Makubwa haya. Kwa shoga yangu kisa unajua mimi napenda ubuyu sana. Ndio unataka nifanye na kazi zako.
In your dream. Kaandae chai.
Okay, nakupenda ubuyu sasa. Chai naanda, kwani naacha? Ngoja mimi nikaandae, lakini sasa nyie au majukumu yenu yapo kama kawaida. Kwa hiyo fanyeni hayo majukumu yenu ninayowapatia.
Nishajua tu wewe kwa umbea.
Okay. Nachoka mimi.
Babe. Baby. Baby. Wake up. Kumekucha sasa. Umeamkaje? Pole kwa uchovu wa jana. Pia hongera kwa kuikata kiu yako ya jana klabu.
Asante.
Okay. Mimi najiandaa sasa, nataka kutoka niende kazini.
Oh, babe, jamani. Hizi kazi zako za Jumamosi. Unaweza ukakaa hata siku moja tukatumia Jumamosi moja kupumzika.
Baby, sasa nisipokwenda kazini tutakula nini? Na huko club tutakwenda na nini? Na ungo.
Hata kama tafuta kazi nyingine.
Hebu kwa kwanza kutafuta hiyo kazi, kama kupata kazi ni rahisi.
Wewe Medi, kwa hiyo unanisimanga au? Nakuuliza Medi, kwa hiyo unanisimanga kisa mimi sina kazi?
Baby, sio kwamba nakusimanga, ila nilijaribu tu kukukumbusha kuipata kazi sasa hivi sio rahisi. Wewe tizama, na vyeti vya degree hapa ya uchumi. Mpaka sasa sijapata kazi. Ha? Nikaitafutie wapi mimi? Ha?
Na ndio ufanye hivyo sasa.
Sawa, majaliwa ya Mungu. Sasa kwa sasa ngoja nikuache upumzike. Ile ukiamka uniandalie chai please. Uniletee ofisini.
Babe, jamani, chai tena. Yaani niamke, sijui nikupikie chai, then nikuletee huko kazini. Babe, mimi siwezi. Afu nishakwambia sipendi.
Baby, hivi kwa nini kila siku tukae tunalumbana? Ha? Kwa nini lakini? Anyway,
Kaka, sio kulumbana. Mimi nishakwambia. Bado unaenda kazini neno. Mimi nikipika chai hapa nitakupigia simu nitakuja kunywa hapa nyumbani.
Waifu, huo muda nautoa wapi? Eh? Nitoke ofisini nije nirudi nyumbani tena kwa ajili ya kunywa chai. Eh? Wakati wewe mke wangu hupo, unaweza kufanya hivyo. Naomba basi. Please, jitahidi.
Nimeshakwambia siwezi.
Mume wangu, wake up, wake up, wake up. Breakfast is ready. Amka. Babe. Amka.
Ah, se. Leo nimelala usingizi mtamu sana. Yaani nafikiri mtoto mchanga. Ndio. Napenda sana wife. Sana.
Nakupenda pia mume wangu.
It's okay.
Mume wangu, karibu mezani. Tayari nishaandaa kifungua kinywa.
Wife, pole sana, umeamka saa ngapi?
Nimeamka mapema kwa ajili yako.
Wacha wewe.
Sasa wifi, ningependa unipatie kile kifungua kinywa changu pendwa. Kile cha kipekee. Kile kifungua kinywa changu pendwa. For sure. Alafu ndio twende kwa mezani. Unacheka nini? Mimi nachekesha.
Acha bana, hicho utakipata kama kisusio. Naweza nasubiri ujue. Amka.
Sikiliza Nyamweza, hebu sikiliza hicho kisusio mimi nakitaka saa hizi. Nyamweza kama anaweza kusubiri tumboni miezi 9, miezi dakika 2 3 nashindwa kusubiri wife.
Acha bana, unajua natusubiri mtoto.
Wife, wife, please hebu sogea. Usinikatili jamani, please njoo, njoo, wife.
Amka. Baby, hapana bana. Mtoto anatusubiri.
Wife, wife, nisikilize.
Subiri, subiri kwanza. Na mimi sikiliza. Twende kwanza mezani. Tukapate kifungua kinywa. Alafu tukimaliza tunapata kisusio.
Hicho nakitaka saa hizi kisusio, nisikilize wewe.
Bana bana baby.
Wife, nisikilize wewe. Wife.
Sita. Amka bana baby.
Wife, hebu niache basi. Unaona kama nataka sasa kaa kunipa kisusio basi.
Baby amka, unajua nini? Nyamiza anatusubiri. Fanya amka. Amka.
Sasa mbona unaniforce? Kwani usiniache nilale?
Baby, twende kwanza tukapata kifungua kinywa.
Kwa kisusio hutaki kunipa, sio?
Baadaye.
Eh?
Baadaye.
Kwa hiyo unazungumza kwa sauti watu tusikie sasa asubuhi.
Hawezi kusikia bwana baby. Baby amka.
Wife, bwana kama wife,
Usipoamka kupiga na mtu.
Alafu mimi masuala yako anakuja kazini kwako mimi sipendi. Nikifika hapo marafiki zako wananiangalia. Kwa hiyo mimi bibi siwezi, nimekwambia.
Huo ni wasiwasi wako tu. Jamaa zangu hawana hata muda na wewe. Hivyo ungejitahidi kufanya hivyo. Naomba unipikie chai uweze kuniletea ofisini. Alafu isitoshe, tunajua zaidi mimi napendaga chakula chako eh? Na sina pesa hata kutoka hapa na kwenda mgawani kunywa chai. Naomba basi jitahidi.
Taona sasa nikiamka kama nitakuwa na nguvu nitapika.
Nashukuru sana kwa kunikubalia. Baki salama.
Na
Naondoka eh.
sawa.
Baadaye.
Yaani kweli asubuhi yote hii, yaani bado hapa kichwa changu bado kinaniuma, nipike chai nimpelekee. Afu eti niende mpaka huko kazini kwake. Mimi Minza. Tena waishe ngoma. Hiyo chai hajasikia tu kwenye redio. Mimi sina muda bwana.
Baby nakupiga.
nini unafanya?
Baby amka.
Wife, serious, wife.
Baby amka. Napiga tena.
Mimi ndio nakupiga tena.
Baby unapiga sana. Baby napiga.
Wife, sikiliza wife, sipendi utani wife, unasikia?
Amka tukapata kifungua kinywa.
Serious. Wewe nitakupasua.
You know what? Napenda tunda lako baby.
Wow. Napenda tunda lako pia baby.
Wewe unapenda mimi
Akipo.
tulia tena, unasikia? Wewe wewe, be serious.
Akipo, akipo. Nakwambia akipo.
Be serious.
Akipo.
Be serious, wewe nikusikilize kwanza.
Nini?
Alafu
Sio bado.
Nyamwezi, unalala
Sijalala.
unalala unalala eh?
Baby, usinipige sana. Usinipige sana.
Unalala
Silali. Lakini baby unanipiga usoni.
unalala eh? Simama, simama.
Sitaki.
Yuko unataka kunywa chai.
Chai nimeandaa, unajua nimeandaa kwa ajili yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikienda kunywa chai nikirudi unakuja kunipa kisusio?
Ndio nakupa.
Serious? Eh? Unaongea ukweli?
Kweli tena nakupromise twende.
For sure. Eh?
Unapenda vya chini wewe.
Vya chini mimi ndio vinani. Vya chini ndio vinanilea.
Vya chini ndio vimekukuza. Sasa ndio wapi na mtu?
Sasa mimi ndo nakuuliza wewe, mimi mtu naenda nao sebuleni kufanya nao nini?
Uwe kapa.
Baby, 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 ooh.
Shengo unabeba mwanao.
Ah.
Nyamwiza mpaka unapiga nne mtoto.
Nyamwiza.
Eh? Umeona pozi la Nyamwiza lakini. Eh? Nyamwiza unapiga nne. Umekaje kidogo? Eh? Tafuta nini umekaje? Salimia. Eh?
Ndio hivyo mdogo wangu. Jana mwenzio nilibahatika kupata mteja mzungu. Yule baba alikuwa na haraka sana, maana alitakiwa kuondoka nchini. Hivyo alikuwa anawahi airport ili aweze kujiondokea. Lakini niligundua alikuwa na pesa nyingi sana. Pamoja na kunipa ujira wangu. Sikutaka kukubali. Nikaamua nichote dola zingine kwenye begi lake. Hapo hapo nikaamua kurudi klabu kuaga kina Kim na Tasha. Lakini wakati narudi, bahati mbaya bunda moja lilidondoka. Ile nataka kuchukua tu, sikujua hata wale vibaka walitokea wapi. Walinivamia wakitaka kuchukua zile pesa. Kwani nilikubali? Yaani nilikuwa tayari kufa ili nichukue pesa zangu. Bahati nzuri, Mungu ni mwema. Kuna askari alitokea akaja kuniokoa. Na ndiye aliyenichukulia usafiri ukanileta nyumbani.
Baba na mama Pamela, kwa nini mlituacha sisi? Mliniachia dada mzuri, dada mwenye heshima, mnyenyekevu, dada mkarimu. Zaidi ya umalaya leo akawa mwizi. Mungu wangu, nimekosea wapi ambapo hapasameheki?
Cleo mdogo wangu, naomba tu unisamehe kwa haya yaliyotokea kipindi hiki. Na ninaomba pia wazazi wetu huko walikuwa wanisamehe. Mungu Baba pia anisamehe. Lakini Cleo, nimefanya haya yote kwa ajili yako.
Unasema?
Cleo, nimeiba kwa ajili yako.
Dada Pamela, hivi unakielewa unachokizungumza? Hivi akili uliyoachiwa na wazazi wetu dada Pamela imeenda wapi? Nakuuliza wewe, imeenda wapi dada? Yaani leo unasema umeiba kwa ajili yangu mimi? Hivi unajielewa kweli? Hivi unasikia unavyozungumza kweli? Yaani umeona kufanya umalaya haitoshi, sasa umekuwa mwizi kabisa. Dada Pamela. Kweli? Dada unazidi kunichanganya, unazidi kunichanganya. Leo umeacha hiki, si umeshika hiki, umeanza hiki. Yaani safari moja sijui uanzisha nyingine. Mimi sikuelewi kwa kweli. Nimekukataza umalaya hapa, acha dada, acha kujiuza. Lakini hutaki kuelewa mpaka tena umeingia kwenye wizi kweli? Umeanza kuiba. Unafanya dhambi, unaongeza dhambi.
Cleo mdogo wangu, nimefanya haya yote kwa ajili yako.
What?
Nimeiba kwa ajili yako. Hujaelewa nini sasa?